Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
E bana, tuko na mzee wa Yente. Mzee, umeona umekubali dude eh?
Sana sana.
Wewe ni mmoja wa watu ambao hata comeback ya Darassa ulikuwa unaiandika vizuri sana, ukisema mwenye mziki wake mwenye nini. Unazungumziaje hii kitu?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Darassa, shabiki mkubwa, na kiukweli usiku wa leo nimpongeze, hajani disappoint hata kidogo. Yani kafanya vitu in a perfect way. Yani ukubwa wa Darassa umeonekana usiku wa leo hapa. Mawe matatu afu makubwa, video kubwa, mziki. Unajua kwa sana mtu anachia ngoma tatu alafu miziki yote tofauti haiendani hata mmoja. Ungesikia mziki ufanana ume, lakini mmepiga miziki mitatu tofauti, chupa tatu tofauti. Mziki mkubwa.
Wewe una Yente ambayo inasikika sasa hivi, mwingine atajiuliza unawezaje kukubali ngoma huku unakubali huku wakati wewe mwenyewe mziki wako bado hujaenda na nini?
Mziki ni keki ya mziki ni kubwa sana. Na kukuza biashara yako sio lazima uue biashara mwingine na kutokukubali biashara mwingine. Ipende ya mwingine. Unajua ukiona mtu anatamba na vidogo jua hana ndoto ya vikubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kutamba eti kwa sababu nina ente na nini, no, au nikachukia kazi ya mtu mwingine. Mimi ni mtu ambaye huwa napenda mziki wote ule. Unasikia dude hilo? No.
Hujatamani kumshirikisha ngoma inayofuata baada ya Yente?
Mimi na Darassa ni watu ambao tuna maisha makubwa sana nje ya mziki. Kwa hiyo anything can happen anytime.
Mafanikio ya Yente kusikika, watu kuipokea vizuri, lipi la kuambia mashabiki wako? Kuna lolote la kuahidi kuhusiana na hiyo hiyo ngoma?
Nawapenda kutoka kumoyo na sitowaangusha.